Mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.
Interview kama ilivyokuwa ada ya Swahili Gospel TV, huwa tunaenda sehemu tofauti tofauti, na siku ya leo tuko maeneo ya Sinza hapa almaarufu kama wanyama wanyama hivi. Mimi naitwa Helen Chionda, nipo na mtu mzima ambaye kiukweli mimi nampenda na mkubali tangu enzi hizo mpaka sasa hivi, wakati anaimba mziki wa kipindi kile wa kipande kile, na sasa hivi kahamia huku, nikaona basi siwe kesi kama Swahili Gospel TV, ngoja tumtafute na tuweze kuzungumza naye, na tunashukuru tupo naye. Kubwa zaidi ni kusii, endelea kutufuatilia katika YouTube, tunatumia Swahili Gospel TV, alafu itakuwa njema sana. E bana, mambo vipi?
Poa bwana asifiwe.
Amen. Surprise. Kuna mtu mmoja nikamwambia siku moja Bwana Yesu asifiwe, akasema poa poa poa. Rais wetu huyo.
Ah, huyo sasa anafeli. Rais gani tena huyo sasa? Ya, rais.
Ado Novemba umefeli.
Yule ni mtumishi wa Mungu bwana yule. Yule mtumishi wa Mungu yule.
Sawa. Nimefurahi kukuona. Unajua muda mrefu hatujaonana.
Ah, kabisa, kabisa tujaonana miaka mingi. Ubize tu hapa na pale.
Safi sana. Mtazamaji anatamani kusikia kutoka kwako majina yako. Tukipata na lile la ndani ndani, lile la kilugha lile, itakuwa tamu zaidi.
Ah, lile ni fezea ndugu yangu. Sasa tamka jina mengine hapa. Nikabadilishwa jina sasa hivi hapa. Lakini WALTER CHILAMBO tu inatosha vizuri. Lakini majina mengine ya katikati sijui bibi alinipa jina gani? Hiyo ni fezea. Yaani hapa tunaweza tukaanza kuangaliana tofauti tofauti. Ndaonekana mkulima hapa mimi jamani, niko Dar es Salaam. Tunalimaga nyumbani huko vijijini, tutakuja kujiachia huko.
Safi sana. Anaitwa WALTER CHILAMBO. Oh. Kwa wale wanaomfuatilia watakuwa wanamfahamu vizuri sana, lakini tuko naye leo kupiga naye story mbili tatu, alafu tuweze kumwacha aendelee na majukumu yake. Bwana Walter, umekuwa hadimu hadimu sana katika event tofauti tofauti, tofauti na vile ambavyo tumezoea. Ukisikia event fulani, yule yule yule, wakosagi hao. Wewe kwa nini?
Sio kwamba huwa sipo, huwa naenda kwa sababu pia si lazima nikienda basi ni itangazwe fulani na amefika. Pia mara nyingi naweza nikaenda kusupport, nimekaa zangu nyuma, nimekula zangu kofia, naenda kuangalia wenzangu wanafanya nini. Lakini sometimes majukumu tumetofautiana majukumu kidogo. Kila mtu ana majukumu yake. Unaweza kukuta siku ya tukio mimi na mambo mengine, majukumu ya kifamilia au nimesafiri, tunasafiri safiri sana biashara nini. Kwa hiyo unakuta inawezekana kukawa kuna event ambazo nimemiss, lakini haiwi kwa nia mbaya. Na sidhani kama hata wao wanaweza kaona hiyo picha, kwa sababu pia huwa wananishirikisha, bana ukipata nafasi ibuka, lakini unakuta kama una majukumu mengine pia yanagongana time. Kwa hiyo ukipata nafasi unaenda, usipopata nafasi unawaombea.
Kwa kifupi tu, ilikuwaje ukaswitch kutoka katika kuimba muziki wa secular na kuhamia huku katika gospel? Kwa kifupi tu.
Na ni kweli ni kifupi sana kwa sababu sijawahi kuwa na tafsiri kamili, lakini tafsiri kamili ambayo ilikuwepo ni Mungu mwenyewe nafikiri alinihitaji nifanye kazi yake. Kwa hiyo haikuwa ugumu sana, ugumu ulikuwa ni ile tu hivi naanza kuambia watu naacha huu muziki itakuwaje? Nikiziambia media zisicheze nyimbo zangu inakuwaje? What if kama nitafeli? What if nitasema naanza kumtumikia Mungu afu watu kama wakaniacha hivi yani. Lakini kwa sababu nilijua ninayekuja kumtumikia na aliyenipa hii kazi, kwa hiyo imekuwa amenirahisishia vitu vingi. Alinipigania vita ambayo kwa mimi kama binadamu nisingeweza kuikamilisha. Lakini namshukuru Mungu imekuwa vizuri na mpaka sasa hivi nipo namtumikia Mungu.
Safi. Tukibaki hapo hapo Walter, ulikuwa unafanya mziki na sio tu mashabiki bali hata waimbaji wenzako walikuwa wanakukubali sana. Vipi kama mtu sasa hivi anataka labda akushirikishe au ashirikiane na wewe kwa lugha nyepesi, kwamba unaweza ukawa una condition zako lakini anataka kushirikiana mfanye kazi na wewe, inakuwaje hapo?
Kutoka kwenye secular ama? Mziki ni mziki. Yaani mziki tu ni mziki. Mimi nishafanya kina Kala Jeremiah, nishafanya na Roma Mkatoliki na kuna wengine wapo nisharekodi nao zitatoka. Napenda kufanya na watu wenye ambao pia wana nguvu kwenye jamii, kwa sababu kusudi letu sisi ni kuwafikishia watu ujumbe. Injili ni ujumbe tu tofauti na ujumbe ambao wanaimba wao. Sisi tunahubiri injili. Wao wanaweza ka create kitu chochote, mapenzi nini, wakaimbia hata pombe, lakini sisi hatuwezi kuimbia hivyo vitu. Tutaimbia, kama nikiimbia mapenzi basi nitaimbia kwenye njia nzuri Ambayo itamfaa asikize kila mtu, either ni wimbo labda wa ndoa maybe au wa kuhamasisha kitu fulani, hiyo inawezekana. So hata hao ambao nilifanya nao, ilikuwa nimefanya nao nyimbo ambazo zilikuwa ni inspiration kwenye jamii na zilileta impact kubwa sana kwenye jamii, kwa sababu si kila tu mtu nafanya naye tu. Nafanya na mtu ambaye kidogo najua nikifanya naye huu kitu nikikipeleka kwenye jamii kitaleta matokeo. Perception za watu zinakuwa tu tofauti na uelewa tu, kwa sababu wana mtu anaona labda, of course ni kweli wanachokisema. Kuna mtu mwingine anakuambia bana, huyu mbona mimba na mtu fulani, ni mbona kafanya na watu wa Bongo Flava? Ni uelewa tu. Je, nimekuleteeni ujumbe gani? Nilitoka ndani ya ujumbe wangu ambao nitakiwa nikuhubirie wewe umfuate Yesu au ni kuencourage kwenye maisha fulani. Kwa hiyo ni vile tu watu wanavyomtafsiri Mungu.
Okay, sawa. Na wewe unaimba na una rafiki zako, yani huwezi kuwa kwa sababu umeokoka kuna rafiki zako lazima uachane nao. Hapana, kuna marafiki ambao mnafanya kazi kwa pamoja. Labda unaweza kutumia nafasi uliokuwa nayo ya kuweza kumvuta sasa mtu wa nje akakufuata wewe kuimba kile ambacho unakitaka. Inawezekana kufanya hivyo? Na kama inawezekana, umeshawahi kufikiria?
Inawezekana, nishafikiria na nishakifanya, na nafikiri very soon nitakiachia.
Okay. Sawa, ukimya wako huu mwambie mtazamaji, mwambie msikilizaji, mwambie shabiki wako kwa ukimya wa muda mrefu, ila kwa watu wa karibu tunajua nini unafanya.
Ya ukimya, mimi naandaga mabomu always. Mimi nakaga kimya kwa muda mrefu ni kwa sababu natamani kumtumikia Mungu kwa viwango vikubwa zaidi. Napenda kitu kinapokuja nije kwa utofauti mpaka hata mtu ashtuke. Yani hivyo, yani huyu jamaa kikaga kimya akirudigi hajai kutuangusha. So hicho kitu ambacho mimi nakiplan yani kila siku. Kwa hiyo kuna kazi inakuja, na hata hiyo swali lako la nyuma ulioniuliza, nafikiri inaweza nikawashtua watu ikawa hata ya kwanza kutoka. Tafanya na mtu mkubwa sana afa ambaye yani yuko kwenye Bongo Flava, lakini kitu ambacho tutakuja kuwaletea watu kitawa surprise sana. Yeah, so watu tuwategemee vitu vizuri. Kwanza nakuja, hii itakuwa ni exclusive hapa. Naleta EP mpya kabisa ambayo itatoka mwanzo kabisa wa mwezi wa 5 kama sikosei, unaofuata nitakuja na EP.
Safi. Ukitudonolea tu japo kwa kidogo, labda tufahamu katika hiyo EP yako itakuwa inajumlisha nyimbo ngapi, lakini pia hata tukifahamu kwa udoncho tu watu gani ambao utashirikiana nao katika hiyo, basi itakuwa nzuri zaidi wakipata exclusive kutoka Swahili Gospel TV.
Swahili Gospel inabidi mje tena. Kwa sababu sasa hapo mnafanya umbea. Bado wale watajua, yani tu kuanzia tu tarehe 1 wataanza kuona vitu ambavyo vinaendelea. Kwa hapa tu, yani Swahili Gospel kweli tuache umbea. Hii ni television ya Mungu. Mambo ya umbea hapa tuyaache. Kwa hiyo nitawaambia tu exclusive.
Lakini acha nikupe maua yako wakati bado upo hapa.
Na sadaka, na sadaka, na sadaka. Sio tu maua, na sadaka.
Mi napendaga sana sauti yako na napenda ukiwa unaimba, lakini hata ukiwa unaongea una sauti fulani hivi, yani hata kama mtu amekereka akisikia sauti yako kwenye simu, wewe uko wapi? Nasikia wow. Hichi kitu kuna mtu mwingine ashakwambia?
Naambiwa na wengi, sijui ni kwa sababu labda vile nawapokea kwa ukarimu hata kama mtu simjui. Ya, mtu mwingine anaweza akanipigia akiwa na perception kwamba labda wasanii wakubwa watanijibu vibaya. So unakuta mtu ananipigia, "Hey, mambo vipi msee? Bwana Sofia, Amina, kwema, uko fresh?" Tunaongea ni kama it's like kama tunajuana, lakini ndo kwanza ndo namsikia. Yeah, so maybe labda hivyo inawezekana labda mtu akawa anafarijika kuona vile ninavyompokea. Inawezekana ikawa kitu kama hicho, lakini kama labda sauti sijui sasa, labda sasa na wewe ni mtangazaji wa kike, labda sasa uenda kuta labda unaona vitu vingine ndugu yangu. Sasa hapo kwa jina la Yesu.
Wewe sio kunifanyia hivyo.
Kwa jina la Yesu ndugu yangu ushindwe kabisa.
Basi sawa. Una ushauri gani kwa watu ambao tena tunazungumzia hawa wa gospel?
Yaani mimi mwenyewe kwenye maisha yangu nikikaa siwezi kuisahau wala haitanitoka wala haitawezekana, kwa sababu ninayaishi hayo maisha ya wokovu na hicho si kitu hakitaweza kupotea kwangu. Nilivyotoa album ya Ushuhuda mwaka jana pia sitakuja kusahau, kwa sababu ndo the first album mimi kwangu kufanya vizuri. Ya, inaitwa album ya Ushuhuda, na sasa inakuja EP na tena nitatoa album tena. Hiyo sasa ndo nitapiga na my event.
Ya kutosha.
Hapo sasa ndo wataanza kumuona Walter kwenye utofauti kidogo. Nimekaa kimya sana miaka yote 6 7 sasa hizi ambao niko kwenye huduma. Mimi sijaifanya event. Mimi sijaiandaa event yangu. Kwa hiyo najua kabisa watu wananimiss sana. Kwa hiyo, lakini nilikuwa natamani nifike somewhere. Kwa hata nitoe ngoma tu. Ipo siku tu nikisema ngwe.
Sawa, sawa. Walter, tukizungumzia kwenye kutumika, umetupa moment kama 3 hivi 4 ambazo hauwezi kuzisahau, lakini umegusia katika swala la kumtumikia Mungu. Tukizungumzia kumtumikia Mungu, haswa wewe ambao uliyaishi maisha ya kipande kile vizuri tu na umekuja kipande hiki vizuri tu, labda zungumzia utamu wa Yesu. Mtu anapokuwa anasikia Yesu, da, Yesu bwana raha, Yesu mtamu, Yesu hivi. Hebu dakika chache tu.
Unajua ku explain maisha ya Yesu tutakesha hapa, kwa sababu bado miaka nenda rudi watu wanamhubiri Yesu.
Kile ambacho amekufanyia yani.
Ni mengi, yani ujue ni mengi. Kwanza Mungu amenibadilisha maisha sana. Unajua kiukweli Mungu amebadilisha maisha kwangu kikubwa sana. Yani nikijifikiria nilivyokuwa nakaa mageto, nikija kukumbuka matukio tulikuwa tunayafanya kama kijana, maklabu, kwenda wapi, matukio mambo hata hayapendezi mengine, kuvuta vitu kibao, yani kuna muda ukimfikiria Mungu alikokutoa wewe mwenyewe unaona, hey, acha tu nimtukuze Yesu, acha nimhubiri, acha niimbe vizuri.
Sawa, asante sana Walter, nimekuwa na time nzuri, muda mchache tu, lakini ambao nimejifunza pia kitu kikubwa kutoka kwako. Labda vile ambavyo mtu anaweza akakutafuta katika mitandao yake ya kijamii, tuweze kumaliza hapo.
Watu ukitajaga namba siku hizi, ndugu yangu, tunataja namba lakini kuna muda yani kuna watu yani watu mtu anakupigia simu yani mpaka unasema da, hivi kweli amenipigia simu aniambie hivi? Okay, ni mashabiki tunawapokea, tunamshukuru Mungu kwa sababu yao, uwepo wao ndio wanafanya sisi tuendelee kusikika zaidi. Lakini napenda watu wanifollow Instagram. Natumia WALTER CHILAMBO TZ, kuna ka blue tick pale, zingatia blue tick. Alafu Twitter natumia Walter Chilambo underscore. TikTok natumia Walter Chilambo, Facebook page na Facebook ya kawaida zote natumia Walter Chilambo. Kuna moja Walter Chilambo Music na kuna moja musician na Walter Chilambo ya kawaida. Kote mimi natumia Walter Chilambo. So kuna fake account. Kuna watu pia nilisikia wanalalamika kuhusiana na fake account, lakini account ya Walter utaiona tu inakuwa iko very active. Fake pia naye anaangalia umeposti nini na anaenda. Lakini utaona tu kuna moja ina namba nyingi, nyingine ina namba zinafuatafuata nyuma. Kwa hiyo unagundua kabisa hapa chat na Walter, na wengine wamepewa mpaka namba wanawasiliana na wakina Walter wengine. Hawataki kupokea video call. Na wengine wametapeliwa kabisa. Nimesikia hata taarifa zingine Marekani wapi wananipigia simu. Wakinipata mimi mwenyewe wananisimulia hizo vitu. Kwa hiyo yeah, watu ni follow kwenye page zangu tu na nakuwa niko active zaidi.
Asante sana mtazamaji wa Swahili Gospel, asante kwa kuendelea kutufuatilia mpaka hapo. Mimi nakuwa sina la ziada. Asante sana. Kameramani wangu anaitwa Abubakari, mimi naitwa Helen Chionda. Mpaka wakati mwingine, barikiwa.
Tulikotoka mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.